Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena na siku nyingine tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Zari
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Mrembo huyu bwana, sasa hivi naona mazoea yanazidi.
Sio mazoea tu. Yaani sasa hivi ni fly shaudi kama zamani, kwa sio mazoea, maana yake umerudisha upendo uliokuwepo zamani. Maisha yanataka kuendelea na Chibude Chibudenga.
Maisha bwana yanaendelea, na sasa hivi stori kubwa ambayo ina trend na kuzungumziwa sana mitandaoni kuhusiana na mwanamama huyu ni kwamba tunazidi kuona kwamba Diamond pia na yeye ameweza bwana kufanya surprise kubwa. Surprise kubwa. Tukisema surprise kubwa nadhani unakuwa unaelewa maana yake. Tukisema kitu kikubwa maana yake ni kitu kikubwa kweli kweli, sio kitu kidogo. Tunafahamu kwamba Tanasha pia ni moja kati ya mzazi mwenzake na Diamond, au sio?
Yeah, kweli.
Na yeye pia sasa hivi bwana, watu wanasema kwamba baada ya kuona kwamba Zari anafanyiwa vitu mbalimbali na Diamond, anapostiwa watoto wala anawaacha wanazungumza na babao na nini, furaha imekuwa kama yote. Zari sasa hivi yuko humble, yuko peace. Yani Zari hataki kabisa tena tafrani na mtu yoyote. Tanasha Donna Oketch bwana na yeye ameanza kujirudisha bwana. Tunafahamu kwamba juzi tuweza kukuletea story kwamba amemtumia Diamond kijiklipu hivi ambako kinamuonesha mtoto fulani hivi wa huko kwao Kenya.
Yeah, mtoto anacheza.
Nadhani ni mtoto wa ndugu yake Tanasha, kama sio ni mtoto mdogo wake labda nani yake, lakini alikuwa sio Nasibu.
Yeah, itakuwa.
Kwa hiyo kale katoto kalikuwa kanacheza pale, alafu Diamond akaposti kwenye Insta story yake na kusema kwamba thank you Tanasha for the clip. Unaona?
Yeah.
Sasa baada ya kuonekana vile watu wakasema kwamba Tanasha bwana ameona Zari anafaidi, na akaona na mimi hapa inabidi nifanye kitu hapa, au sio? So akaamua kutuma na yeye clip ambayo inamuonesha yule mtoto akicheza ngoma ya karantini. By the way ni kwamba Diamond Platnumz bado amezidi kuonesha mapenzi teletele, mapenzi ambayo ni ya mapenzi ya nguvu yale kwa watoto wake, ya hali ya juu kwa watoto wake ambaye ni Nasibu, ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan.
Yeah, ya hali ya juu.
Kwa Nasibu bado ni mdogo sana, so yeye hajaanza kutumiwa masurprise makubwa makubwa.
Yeah, kweli. Ana ajui chochote. Anaweza akawa anaongea hata tofauti na wale wengine.
Na aweza akawa anaongea, au sio?
Ya kabisa.
Sasa kitu ambacho leo kimefanyika ni kwamba imeweza kupostiwa video ambayo inamuonesha Tiffah pamoja, alikuwa Tiffah pamoja na mama yake Zari.
Yeah.
Inavyoonekana ni kwamba Diamond ametuma zawadi kutoka huku nchini Tanzania na imeenda kule South Africa. By the way, tunafahamu kwamba tayari ndege zimeshaanza kuruka na ameweza kupata fursa ya kuweza kumtumia mtoto wake bonge la zawadi.
Yeah, kweli.
Nikisema zawadi jamani, ni bonge bonge kweli yani. Sasa
Maana mtoto sio furaha ile.
jana bwana, unajua Diamond aliposti kitu ambacho kilibaki watu kinawashangaza.
Yeah.
Alisema kwamba hivi kuna mtoto huko amefurahi, kuna mtu kafurahi sana.
Amefurahi. Kuna mtu kafurahi.
Watu wengi walikuwa wanajiuliza nani ambaye kafurahi, kwa sababu aliandika tu hivyo kwenye Insta story yake kwamba kuna mtu kafurahi. Sasa watu wakawa wanajiuliza nani ambaye kafurahi. Sasa tumtazame Tiffah hapa akipokea zawadi kutoka kwa babake, alafu akizungumza kwamba thank you papa, manake asante sana baba kwa zawadi ambayo umenipatia leo, au sio? Alafu Zari hapo akiwa anacheka na nini, kwa sababu mtoto anaonekana kakurupuka kafurahi, yani unajua zile, yani kama zote.
Yaani kwanza box nalichana kwa hasira.
Tumsikilize mtoto.
Thank you, Papa, for the new kitchen.
Do you like it?
Yeah, oh my god.
Oh my God.
I'm gonna open the kitchen. Whoa! Hi, Papa. Thank you for buying me this kitchen. And it's so awesome. Whoa, how did I do that? I have to go down.
So good. We'll set it up tomorrow, okay?
But we have to set it up now.
Sasa kama ambavyo namuona hapo Tiffah, box bwana analichana kwa hasira sana.
Sana sana. Kwa hiyo zawadi za babake.
Zawadi za babake
Anamshukuru babake bana kumletea hiyo zawadi. Ni baadhi ya vifaa vya jikoni, nguo za kuvaa mtu akiwa anapika, vizawadi zawadi vingine.
Unajua watoto wa kizungu hao bwana hawahitaji yale watoto wa Kiafrika wangeomba labda chakula, wangeomba labda mikate, manini manini, Lakini mtoto ameomba vitu vya jikoni tu.
Mikate, vitu ajabu ajabu. Yeah.
Mavazi.
Chief Kitchen. Inaitwa Chief's Kitchen.
Chief Kitchen.
Yeah.
Manake sasa hapa manake nini, majizawadi, manini ya jikoni tu.
Cupcakes.
Ni mambo ya jikoni tu. Au sio? Kwa manake mtoto huyu anapenda kupika.
Yeah, sure. Yeah, kwa sababu mara nyingi sana hata clip zake zile ukiziona huwa akiwa na mamake ana mara katikata vinyanya vitu kama vile.
Penda sana kupika.
Kwa hiyo mtoto fulani ambaye analelewa katika maadili poa sana, maana mtoto mdogo kama kufundishwa kupika na mamake. Of course mamake anafundisha vizuri sana. Unajua Zari ni mwanamke wa Kiafrika, anatoka East Africa hapo Uganda. Kwa hiyo maana yake yani napenda sana anavyomfundisha mtoto. Unajua kwa watoto wengine hata singekuwa anamfundisha mambo ya kupika, angekuwa ni mdada wa kazi, huyu mtoto ni kuoga na kula, lakini hapa jinsi anavyowalea watoto hawa.
Anawafundisha kupika nini, si unajua zile.
Yaani, Nakwambia ana mara ana sometimes anakutana anamuelekeza jinsi ya kukatakata nyanya, kufanya hivi ni nini, asikate makubwa makubwa, kata vidogo vidogo, si ni vitu kama vile, si unajua. Kwa maana yake ni mwanamke fulani ambaye anamwandaa mtoto wake kuwa mwanamke bora.
Mwanamke bora bwana.
Kweli.
Na sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mtoto kipaji cha kupika kimeshaingia kichwani, kwa sababu unaona mpaka kuja kuomba zawadi ya au kuomba kitu kwa babake kwamba bwana, mimi naomba nguo za jikoni, vifaa tofauti tofauti vya jikoni na nini. Inavyoonekana ni kwamba anapenda sana mambo ya kupika, mambo ya jikoni anapenda sana. Unaona, laiti kama angekuwa apendi basi asingemuomba mazaga, angeomba labda vitu vingine kabisa, angeomba mavazi, angeomba nini, pesa nini, sio jua zile gari. Unajua watoto bwana na mambo
Baba ana hela bana. Kwa angeomba chochote aenda angepata.
Angepata bwana.
Kwa bana nahisi alikuwa ameshaidiwa na babake atakununulia.
Nitakununulia.
Ndio maana hata box inapokuja kuona anavyolifungua, anaifungua kwa hasira, yani chapa vile anachelewa, yani anatamani hata yani si afanyeje tu, unaona mtoto yuko fast mno.
furaha. Kweli.
Of course nimempenda. Kwa Diamond bana kaonyesha upendo sana wali ya juu. Diamond anaandika the last someone she's so happy now. Unaona kwamba kuna mtu ana furaha sana sasa hivi. Kwa hiyo Diamond kwanza mwenyewe anafurahia sana sasa hivi upendo. Yaani unajua mtoto anapenda sana Diamond.
Anapendwa sana na mmoja kati ya watoto ambao wanapendwa pia na familia yote. Yaani si tu Diamond bali ni familia ya Zari, ni familia ya Diamond yote kwa ujumla wanampenda sana, bali ni Tiffah. Tiffah anaingia kwenye namba moja. Kwanza sio kupendwa tu na familia, kupendwa na Tanzania yote. Unajua
Sio Tanzania yote. Ni baadhi ya watu. Unajua, sio kwamba watu watakuwa wanampenda, unajua, yani haiwezekani milioni
Aka ni katoto, aka ni katoto.
Milioni 60 watu wampende.
Kuna mtu anamchukia mtoto?
Hapana.
Sasa
Unajua bana, sometimes ile chuki tu za ovyo ovyo kwamba sasa katoto mimi bana, unajua na mimi na mtoto wangu afu nikae kumpenda mtoto wa mtu mwingine, vitu vya siwezi.
Au huyo mchawi sasa atakuwa.
Sometimes Unajua kuna ile wanatoa Ukiangalia kuna watu wanatoa top 10 ya watoto wa mastaa bora.
Atakuwa mchawi huyo.
Unaona? Wanaweza kuweka, sio unajua mara Tiffah anapita, nani anapita, kuna ule mtoto wa Lei, kale kidogo kile kitoto cha Lei kile unakipata.
Ya, kitoto cha Lei kile.
Yeah. Watoto akina mabeste, wanani, watoto wengi sana. Kwa hiyo mtoto huyo hapa bana wanaonekana sana watu kumfagilia sana.
Maana si ndio mengi anasema anapendwa na Tanzania yote.
Mtoto wa star ni sio, lakini watu ni watoto wa mastar, lakini huyu mtoto wa mastar wa star tu. Maana yake
Kwa maana yake sasa mtoto anapendwa na Tanzania yote.
Sio yote. Kwa sababu kuna watu wengine hata hamjui Tiffah. Ukisema ya Tanzania yote, kuna watu wengine watumii mtandao hata hamjui Diamond ni nani. Kuna watu hamjui Diamond ni nani na hajawahi kumuona Diamond hata kwenye video. Umeona? Kuna wazazi wengine simu hizi hawana, hata hawajui Diamond kama na watoto wangapi. Unajua? Kwa maana yake huwezi kusema Tanzania wote, tuseme tu ni wale kwa watu ambao wafuatiliaji wa mitandao wanaweza kuwa wanamkubali sana walio wengi, lakini sio Tanzania yote.
Okay.
Yeah.
Bwana, ndo hivyo bwana Tiffah, tumekuja kukusanua tu sisi kwamba Tiffah akaweza kupokea zawadi nono kutoka kwa baba yake mzazi ambaye ni Chibu Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Na tunafahamu kwamba juzi pia Tuweze kukuletea moja kati ya story ambayo ilikuwa ikimuonesha Tiffah pamoja na baba yake wakifundishana kucheza karantini na nini, yani furaha kama yote, yani unajua zile ya furaha kama zote. Na Tiffah bwana anasema baba yake anampenda sana, yani baba yake hawezi akakaa siku bila kumpigia, hawezi kukaa siku bila kuongea na Tiffah na nini, sio zile. So
Mwenyewe anakwambia babake ana kipaji sana.
Na babake pia vile vile ni talented man. Babake ni talented man. So Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Tiffah bwana na babake ni watu ambao wanapendana sana, au sio?
Hi guys. sana sana, Sure.
Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.